Hapa kuna kitu nataka nikujuze kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Vanny Boy Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Vanny Boy bwana ameamua kusacrifice life yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa sielewi ni mahaba ambayo anapatiwa na bidada Fahyvanny au ni nini ambacho kinachoendelea. Kitu gani ambacho kimeamua kumchanganya mzee wetu na kuamua kusacrifice life yake na kufanya kitu kizito kama hiki? Nini ambacho amekifanya Rayvanny? Basi endelea kunipa sikio lako nikujuze. Muda huu unavyozungumza na wewe, Rayvanny yuko zake huko Arusha na anaendelea na binge zake na harakati zake za mashow na harakati zake za muziki huu kizazi kipya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanny Boy bwana, kuna video clip ambazo ameweza kushare na sisi, video clip ambazo zinamuonyesha yeye akiwa katika harakati ya kuchora tattoo mpya katika mwili wake. Tunafahamu kwamba Rayvanny ana tattoo kadhaa katika mwili wake, ila kuna hizi tattoo ambazo amezichora ni mpya, na kuna hii moja, video ya kwanza alipost na kuandika new tattoo, alafu akaandika location ni Arusha, Tanzania, alafu akaweka vimoji vya moto, inaonyesha kwamba yuko kwa mchora tattoo pale kwa artist fulani hivi, ila hakuweza kumtagi na kumtaja ni nani huyu jamaa. Lakini pia kuna video nyingine akaamua kushare na sisi, video ambayo inamuonesha akiwa anachezea simu yake huku jamaa ambaye anachora tattoo akiendelea na harakati zake. Sasa Rayvanny amechora tattoo mbili siku ya leo katika mkono wake huo mmoja. Amechora tattoo ya kwanza amechora katika mkono wa mbele, lakini tattoo ya pili amechora katika mkono huo huo kwa nyuma. Yani tunafahamu mkono una pande mbili, yani mbele na nyuma. Sasa ameamua kuchora hizi tattoo, moja amechora kwa mbele, nyingine amechora kwa nyuma. Sasa hii tattoo ambayo ameichora kwa nyuma huku, ambapo ukigeuza mkono unakuwa kama yani huu kiganja kinatazama juu, ni tattoo ambayo ameichora jina la baby mama wake, jina ambalo la Faima ambaye tunafahamu kwamba ndiye baby mama wake, kwa sababu wameweza kupata mtoto katika mahusiano yao toka walipoyaanzisha mpaka hivi sasa. Mungu aliweza kuwabariki kupata mtoto. Sasa baada ya kuiposti video niliona ameandika pale, aliweka na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, anasema it is so pain but I didn't this for you. Akaeka vimoji vya makopa, afu akamtagi Fahyvanny, afu akasema umekuwa mwanamke wa tofauti kwangu, I respect you. Alafu akaweka vimoji vya chui chui pale na vitu kaa hizo. Clip nyingine ambayo inaonyesha tattoo hiyo hiyo, aliweka caption ambayo ilikuwa ikisomeka it is all about love, alafu akaweka kimoji cha kopa, tena kopa ambalo linawaka moto, akimaanisha kwamba penzi liko on fire. Mapenzi hivi sasa yanayopatiwa ni mazito kidogo. Penzi ambalo analipata hivi sasa kwa bidada Fahyvanny limekuwa linamchanganya kinoma noma. Sasa nikaamua kuingia kwenye ukurasa wake, kwenye posti zake, nini ambacho ameweza kuposti. Nilikutana na picha ambayo ya bidada Fahyvanny amepostiwa pale akiwa katika vazi fulani hivi kama la Kihindi, si la Kihindi, Kiislamu si la Kiislamu, linakuja linakataa, lakini ndio lenyewe. Sasa aliposti hiyo picha ya Faima ama Fahyvanny, alafu akambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hata ungekuwa wewe ungechora tu, alafu akaweka vimoji vya kucheka na vimoji vya kopa, tena kopa likiwa linawaka moto, alafu akasema please don't swipe, yani usijaribu kusogeza hiyo picha. Sasa ukisogeza hii picha Fahyvanny, unakutana na mkono wa Rayvanny ambao una jina la Faima, ni tattoo yake mpya hivi sasa ambayo ameweza kuchora na ametujuza bwana, jamani wanazengo, mabaharia wenzangu, nimeamua bwana kuchora tattoo la jina ambaye la mtu ambaye nampenda na ni yuko moyoni mwangu kwa hivi sasa. Ni mtu ambaye amenifanya leo hii mimi nimeweza kuitwa baba. Kwa hiyo hayo bwana ndio yanaendelea, na niliona hapa kwenye sehemu ya comments nilimuona Fahyvanny alikuwa ndo mtu wa kwanza kutoa comment yake, aliweka tu vimoji vya makopa kopa kama yote yani. Alafu nikaona watu wengine nao pia wakaendelea kutoa comment zao. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya kitu ambacho Rayvanny amekifanya siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba jamani, nimechora tattoo la jina la mama watoto wangu. Sasa ni huba limemzidi jamaa ama ni mapenzi ambayo anapatiwa sasa hivi ni mazito kidogo? Wewe kwako unahisi limekaaje? Weka comment yako, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Good day.